Napongeza Ruto.
Well, following this historic move by the president in the dissolution of the cabinet, we still have reactions across the country, particularly this time we went to Embu County. And this is what the Kenyans there had to say in response.
We would like to thank you, Mr. President, for taking that move. But we also would like to remind you that this time round, you have a clean opportunity to appoint a cabinet that is devoid of political interference. This time round, Mr. President, you have an opportunity to appoint technocrats, people that are not mad with corruption, people that would deliver for the people, and people that are going to work with each and every one of us in this country.
Hiyo cabinet kusema kweli hata yeye sijui alikuwa ameiweka njia gani, kwa sababu yeye alichukua tu wale ambao walikuwa ni vibaraka wake wa siasa, akachukua ni marafiki zake akaweka pale, na serikali iendeshwe vile. Kwa hivyo vile ameresolve, tunataka kuona mwanzo sasa anapoenda kutengeneza hii serikali inakuja, atengeneze cabinet ambayo iko all inclusive, ichukue watu ambao weko na uzoefu wa kufanya kazi, ichukue vijana ambao weko sawa, especially upande wa ICT, ichukue kila mtu, ichukue kina mama ambao pia si ati ni wanasiasa kama wengine. Sasa aliwatuwekea pale ati huyo ni cabinet secretary. Hata ukimuuliza mahali amepewa, yeye alikuwa hajaelewa ni nini anafanya.
Sisi tungetaka kuambia rais tumeshukuru sana kwa sababu ametusikiza. Mara ya kwanza ameweka finance bill chini, ya pili amesema cabinet yake yote amedissolve, na sisi tumeshukuru sana kama watu wa Embu, kama Gen Z na Millennials. Sisi, mimi mahali pangu mimi naona bila kuongelea mtu, kwa sababu Gen Z hawana kiongozi na mimi si kiongozi wao. Mimi kama millennial nimeona vile amefanya inafaa. Sisi tungetaka kumwambia wale wote ambao walishikwa awaachiliwe wote, wale ambao waliuliwa wote aliconcile na wao, akuja kae chini na Gen Z na Millennials, akuja wasikize, aulize shida ilikuwa nini, na mimi niko na imani akikaa chini na Gen Z na Millennial mambo itakuwa sawa.
Kwa siku ya leo tunafurahi, tunaona ameweza kuvunja baraza la mawaziri wake. Pia tuliona akifutilia mbali ile finance bill. Pia tulifurahi kwa kuona hivyo, lakini sisi kama wana Gen Z tulisema tunaandamana na amani bila ukabila, bila kufuatilia chama yoyote hapa nchini. Sisi tunaandamana ndio vijana tuweze kusaidika katika Kenya hii yetu, kwa sababu tumekuwa tukiumia sana sisi kama vijana ambao wengine wetu tumesoma, wengine tuko na mpaka madigrii, lakini kazi hatujapata.
Well, the question still remains, is the national unity approach even the solution? How will the president then achieve this? Remember, all this amounting to the pressure by the Gen Z pushing for their agenda, and of course, Kenyans disgruntled on the streets for about 3 weeks. We still come back with more news. You are watching the News Center. We'll come back.